Mambo vipi mtazamaji wa LOLEZA TV, karibu katika kipindi cha Kitchen Party. Kama kawaida leo tuna mada nzuri kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu na enjoy. Leo tuna kipindi, mada inaitwa namna ya kutatua migogoro katika ndoa. Kama kawaida niko na mtaalamu wangu hapa Clemence Mwandambo. Karibu Clemence Mwandambo, ongea na Watanzania.
Asante sana Queen Edward.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi nimefurahi pia kuendelea na somo letu, kuendelea kuelimisha jamii.
Okay.
Asante sana.
Okay.
Sasa somo la leo kama alivyozungumza mtangazaji wetu Queen Edward ni kwamba mada yetu ni namna ya kumaliza migogoro kwenye ndoa. Namna ya kumaliza migogoro kwenye ndoa au namna ya kutatua migogoro katika ndoa.
Katika ndoa, yes.
Unajua mara nyingi unakuta wanandoa wamefika mahala hata namna ya kuzungumza inakuwa ni shida. Au wakati mwingine wanakuwa na hamu ya kuzungumza lakini hawajui waanzie wapi.
Lakini
Sasa hapa nazungumza kuna watu ambao wana hamu ya kutatua migogoro katika ndoa yao lakini wanashindwa waanze. Hasa hawa ndio naotaka kudili nao siku ya leo.
okay.
Yeah. Kwa hiyo tuseme jambo la kwanza la kuzingatia unapotaka kutatua mgogoro katika ndoa yako, jambo la kwanza na muhimu kabisa la kuzingatia, lazima utafute, wanandoa, ni muhimu kutafuta muda mwafaka wa majadiliano. Yaani sio kwamba kila muda mkeo anapika, naomba uache kupika na mazungumzo na wewe. Au jamaa ana shughuli zake kwenye kompyuta, samahani, naomba na mazungumzo na wewe. Sawa?
Mm.
Ni kwamba lazima utafute muda mwafaka ambao unafaa kwa mazungumzo.
Okay.
Sawa? Inaweza kuwa pale nyumbani, lakini muda ambao unahisi kila mtu akili yake iko huru, kwamba muweze kuzungumza kasoro zilizo katika ndoa.
Sawa.
Ndio maana tunasema muda mwafaka. Wakati mwingine sisi akina baba, nataka kuzungumza na mke wangu, naweza nikamuomba tutoke au nikamuomba twende tuko mahali au tutoke matembezi fulani.
Mm.
Katika yale matembezi kama atakuwa tayari, basi ndipo tutakapoanzia mazungumzo. Tutafuta mahala tumekaa kwenye jiwe au ni hoteli au mahali popote pale, lakini muda mwafaka ni jambo muhimu sana.
Mm. Okay.
Unaona? Muda mwafaka ambao unakubalika kwa wote wawili. Yaani usitumie muda ambao kwako ni mwafaka kwa mwenzako sio mwafaka. Leo vizuri? Lakini cha pili, chagua mahala mwafaka kwa ajili ya majadiliano yenu.
Nimekuelewa.
Yaani mahala sahihi. Wakati unakuta mna watoto ndani ya nyumba, mmekaa sebuleni, mnaanza mazungumzo, mahala sauti zinaanza kupanda mpaka watoto wanaanza kuchungulia madirishani hapa ndani kuna nini. Yaani sio lazima kila mtu asikie mnazungumzia nini.
Okay.
Ndio maana unatafuta mahali panapofaa. Nimezungumza mfano hoteli, mahali fulani mnaweza mkachukua chumba mbali na familia, au chumbani kwenu kama kuko safe, kuko vizuri na hakuna mtu anaweza kusikia mazungumzo yenu, mahala sahihi. Kwa sio kila mahali ni panafaa, kwa sababu unajua ndoa, tunasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Mm.
Sasa kama ndoa iheshimiwe na watu wote, sio kila mtu aweze kusikia mazungumzo yenu. Kwa hiyo panafaa muwe na mahali panapofaa kwa ajili ya mjadala. Namba tatu, jadili tatizo lililopo, usipende kukumbusha ya zamani. Yaani ni vizuri kujadili tatizo lililotokea kwa kipindi kile.
Okay.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Kama mtu amekujibu vibaya, jadili kwa nini mmejibishana vibaya.
Ina maana ukikumbusha ya zamani unakuwa unakosea au unamweka sawa. Ili
Unakosea kwa sababu kila mtu ataanza kutaja la zamani.
okay, hamtamaliza leo.
Kuna wengine unaanza kusema ndio maana mwaka jana John alikupigia simu ukapokea mbele yangu, ndio maana najua umemkumbuka jamaa yako ambao mlikuwa mnatembea naye kipindi kile, najua umekumbuka kitu. Siko unaelewa vizuri eh?
Eh.
Ndio maana unafanya hivi.
Hamwezi mkamaliza.
Kiburi chako hiki kinatokana na jamaa yako, si anakaa pale stendi kuu. Siko unaelewa vizuri eh?
Nakuelewa? Yeah.
Unaanza kutaja vitu fulani. Ndio maana wiki iliyopita nikaja nikakuta umeshakula chakula, hunisubiri kula pamoja. Ndio maana siko unaelewa vizuri eh?
Mmebadilika tayari. Nimekuelewa?
Yaani ndio maana unataja mambo fulani fulani.
Okay.
Ni vizuri kutaja current issue. Yaani kitu gani kinaendelea kwa wakati huo. Kwa sababu mkianza ndio maana mwenzako atasema ndio maana. Ndio maana na wewe siku ile nilipokupigia simu kupokea ofisini kwako, sio ulikuwa na yule nani yule nani. Ndio maana kwa hiyo itakuwa ni ndio maana matokeo yake hamtakuwa na solution. Kwa nini? Kwa sababu mmeamua kufukua makaburi, wanasema wanasiasa.
Okay.
Yaani mmeanza kutaja vitu vya zamani. Sawa? Kwa hiyo hapo hamwezi mkafikia mwafaka kwamba jadili tatizo lililopo, usipende kukumbusha ya zamani. La nne, tujifunze namna ya kukabiliana na tatizo, sio kukomoana na mwenza wako wakati wa mjadala. Unajifunza namna ya kukabiliana na tatizo. Yaani kila mtu moyoni au mazungumzo yako yote, lengo yawe yanatafuta mwafaka.
Mm. Mm.
Lengo yawe yanakupeleka kwenye kumaliza tatizo, yasikupeleke kwenye kumuonyesha mwenzako wewe ni nani. Kwa mfano mimi ni mwanaume, natoa mazungumzo ni kuonyesha kwamba mimi ndio
Mm.
Mwanaume.
Mwanaume wewe ni babaishi wewe. Na wewe unataka katika mazungumzo uonyeshe kwamba nawe ni mwanamke. Lakini pia nataka unionyeshe kwamba mimi kwanza ni nje ya mwanaume ndio mkurugenzi wa mahali fulani.
Nataka nikuonyeshe sasa.
Hii ni kuonyesha, alafu kuna wanawake wananizunguka pale.
Mm. Mm.
Yaani ni kwamba nimekuweka hapa kwa bahati tu, kumbe nataka nikuonyeshe, kukukomoa ili utumie unyonge wako kuniomba msamaha, kwamba kumbe mume wangu ana soko, au wewe ni mwanamke unazungumza maneno ya kunikomoa mwanaume. Kwa hiyo unakuta kwamba mnapokuwa mnakomoana katika kauli zenu hamwezi kufikia mwafaka, na mara nyingi mwisho wake ni kutalikiana, kwa sababu kila mtu anataka kumkomoa mwenzake. Kwa hiyo lengo la mazungumzo liwe ni kutafuta mwafaka ili ndoa yenu iweze kudumu. Hilo ni la nne. La tano nasema epuka maneno yanayoweza kuendeleza mgogoro au kuchochea mgogoro.
Kivipi?
Maneno yapo.
Kama yapi haya?
Kwa mfano mtu anakuambia, wewe bwana sikiza, wanawake ni wengi. Kama unataka nilete mwenzako niambie. Mimi kama ni uwezo wa kuzaa nje ninao, uwezo wa kutongoza ninao, uwezo wa kumleta mwanamke hata wawili, watatu, wanne, watano ninao. Wewe kukuweka hapa ndani.
Ni bahati.
Yaani jisikia una bahati sana kuweka hapa ndani.
Sasa maneno kama haya yanakuwa yanafaa mtaa.
Ndio maana nasema hivi kwamba epuka maneno yanayoweza kuendeleza mgogoro au kuchochea hasira.
Mm. Okay.
Sawa? Kwa hiyo nikizungumza maneno kama na wewe lazima uje juu.
Sawa.
Nazungumza maneno kama unafikiri maneno yanatafuta mwafaka hayo?
Namna.
Hapana. Ndio nasema epuka maneno yanayochochea.
Sawa.
Lakini kuna maneno mengine mimi kama baba katika mazungumzo yetu kuna maneno mengine anaweza kusema, yani wewe akili yako ni kama akili ya mama yako, wote mbovu.
Mm.
Hapo mnamzungumza mama mkwe wangu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Akili yako ni kama ya mama yako. Yani akili zenu kwenu mko, na ndio maana darasani shule ni kwenu, yani nyumbani kwenu hakuna hata aliyefaulu shule. Yani mko, yani unajua basi tu, yani unajua ulifeli form 4 alafu nikakuoa, unakuja kufeli hata kwenye ndoa. Kwa hiyo ni nzuri kutawala, kuchagua maneno ya kuzungumza, maneno ambayo ni very polite, mazuri, kwa sababu ndoa ni kitu cha thamani kubwa sana, sio kitu cha kijinga kijinga.
Okay.
Mke wangu siwezi kustaki kumfananisha na changudoa, siwezi kumfananisha na malaya. Ndio maana yuko ndani ananizalia watoto, ni mtu wa thamani. Lakini mwanamke pia anatakiwa kujua kwamba huyu ni mume wangu, lazima mazungumzo yetu yawe ni mazuri. La sita, jitahidi kutawala hasira yako wakati wa majadiliano. Hii inasaidia kuwa msikivu kwa mwenzako. Ni kwamba hasira isishike kasi. Unatakiwa usiruhusu hasira izungumze, ila wewe ndio uzungumze. Maana wakati mwingine unakuta baadaye wewe kuzungumza inazungumza hasira, kwa sababu hasira ni spirit, ni roho.
Yeah.
Kwa hiyo unapoipa nafasi, yenyewe ndio itakaofanya maamuzi, ndio itakaotengeneza mwafaka. Lakini ukiweka hasira pembeni, maanake utatumia sasa ubinadamu wako.
Okay.
Eh bwana, tuzungumze. Mimi naona mke wangu, kwani tugombane katika issue kama hii? Naomba kama nilikukwaza hapa samahani. Lakini wakati natenda ile jambo sikutarajia, yani sikutarajia kwamba ndio tutakuja kuishia mahali kama hapa. Unaona?
Mm.
Yani mazungumzo, lazima muwe na mazungumzo. Na maana tunasema kwa namba 7 tunasema uwe mwepesi wa kuomba msamaha. Awe ni mwanamke, awe ni mwanaume.
Au mwanaume.
Kuwa mwepesi wa kuomba msamaha pale unapojua kabisa kwamba hapa no nilikosea, hapa niliteleza. Kama hapo unajua kabisa hapa niliteleza, unakuwa mwepesi wa kuomba msamaha. Hasa sisi wanaume ni wagumu sana kuomba msamaha.
Sana.
Yaani tunaamini tu kwamba mwanamke anatakiwa kuomba msamaha. Na hii katika ndoa nyinyi ni marafiki, ni wanandugu. Hakuna ndugu kama mkeo au kuna ndugu kama mmeo, kwa sababu nyinyi mnalala chumba hiki kitanda, mnatoka nyumba moja, kwa hiyo mnabebana siri zenu.
Kimoja. Kimoja.
Kwa hiyo ukuwa mwepesi wa kuomba nini?
Msamaha.
Msamaha. Pia uwe na sauti yenye kujenga mwafaka. Sauti ya kujenga nini?
Mwafaka.
Mwafaka. So najadili na mimi ni mwanaume, najadili na mke wangu.
Mm.
Kwa hiyo katika hili unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unaona kwamba mimi nimekosea? Nakuuliza, jibu swali. Unaona mimi nikosea? Bwana. Wewe kama maisha kama unaona ndio imekushinda sema. Sawa. Lakini unatakiwa kuwa na sauti mwafaka.
Mm.
Sasa mke wangu, sasa hapa tufanyeje katika hili swala? Unajua tumefika mahala ni lazima tutafute nini?
Mm. Mwafaka.
Njia nzuri mwafaka mke wangu. Tutalumbana mpaka saa ngapi? Unaona mama?
Mm.
Ninajua kabisa kwamba hapa mimi nilikukwaza.
Ulikosea. Mm.
Nilikosea mke wangu.
Mm.
Sawa. Mimi naomba tu nisamehe mama.
Mm.
Fanya basi kunisamehe. Naomba basi unisamehe.
Lazima utacheka kidogo kwanza unafurahi.
Naomba unisamehe. Nisamehe basi.
Ah, nimekusamehe, nimekusamehe, nimekusamehe.
Naomba basi unisamehe. Unisamehe mke wangu. Unisamehe mama. Asante baby. Basi, unaona, kwa hiyo tukienda namba 8 Sasa uwe na sauti yenye kujenga nini?
Mm.
Mwafaka.
Mwafaka.
Sawa?
Yes.
Lakini pia jitahidi sana kusikiliza ili ujue kile ambacho mwenzi wako anamaanisha kwenye mazungumzo yenu. Maana unaweza kuwa ni msemaji zaidi kuliko kufanya nini? Kusikiliza.
Kumsikiliza.
Kwa jitahidi sana kusikiliza kuliko kusema sana. Ni rahisi kujua mwenzako anawaza nini, ana pointi gani, ana mtazamo gani, anamaanisha nini.
Mm. Mm.
Kwa sababu ni wakati wa mazungumzo ndio wakati wa kusomana. Mwenzako anamaanisha nini anapozungumza. Kwa jitahidi sana kusikiliza. Unakuta wakati mwingine watu wanazungumza wanalumbana. Nini? Mimi nimesema nini? Nikusikie ili iweje? Nikusikize ili iweje? Ili iweje? Nikusikize ili iweje? Bana, kama umenichoka si useme, eh? Nikusikize ili iweje? Kwa malumbano ya namna hiyo. Kwa ni vizuri kuwa pia kuwa mwepesi wa kusikiliza.
Okay.
Lakini mwisho kabisa nimalizie.
Kuona.
Mruhusu Mungu katika mazungumzo. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe nani.
Okay.
Mbele ya Mungu tunakuwa wanyenyekevu sisi sote.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi sote wawili, mke na mume, mnachotakiwa ni kuwa wanyenyekevu hata mbele za Mungu. Kwa hiyo ni kumruhusu Mungu kwenye mazungumzo yenu.
Sawa kabisa.
Ndio hilo nilo nalo.
Shukrani Clemence Mwandambo.
Amina. Kwa hiyo labda kwa kuorodhesha namna ya kumaliza migogoro kwenye ndoa. Namba 1, tafuta muda mwafaka wa majadiliano. Muda mwafaka wa majadiliano. Nafikiri ni vizuri niende kwa watazamaji wetu. Sawa?
Ni vizuri.
Pili, chagua mahali mwafaka. Kwa cha kwanza muda, cha pili mahali sahihi, mahali mwafaka kwa ajili ya majadiliano yenu. La pili. La tatu, jitahidi kujadili tatizo lililopo. Usipende kukumbusha zamani. Hiyo ni dhambi mbaya sana kwenye ndoa. La nne, jifunze namna ya kukabiliana na tatizo, sio kukomoana na mwenza wako wakati wa mjadala. Yaani mnazungumza maneno kwa namna ya kukomoana. Kumbe ni vizuri kutafuta mwafaka. Epuka maneno yanaweza kuendeleza mgogoro au kuchochea hasira. Kuna maneno wakati wa mjadiliano yanachochea hasira. Kwa kinachotakiwa ni kuepuka maneno ya namna hiyo. Sawa? Nyingine, jitahidi kutawala hasira yako. Usiruhusu hasira izungumze. Wewe ndio unatakiwa kuzungumza katika mjadala wenu. Okay? Na hii inasaidia kuwa msikivu ili kumwelewa mwenzako. Namba 7, uwe mwepesi wa kuomba msamaha. Uwe mwepesi wa kuomba msamaha. Pale ulipokosea, sema hapa, nimeteleza mke wangu au nimeteleza mme wangu, ili muweze kufikia mwafaka ulio mwema. Namba 8, uwe na sauti yenye kujenga mwafaka, sauti nzuri, sauti yenye hekima. Unatakiwa utumie hiyo. Namba 9, jitahidi sana kusikiliza ili ujue kile ambacho mwenzi wako anamaanisha kwenye mazungumzo. Upate kujua kile ambacho mwenzako anakifikiria, anamaanisha nini, anataka kusema nini, angependa mwelekee wapi katika mazungumzo. Kwa unakuwa mwepesi wa kusikiliza yale mazungumzo. Namba 10, mwisho kabisa ni kwamba mruhusu Mungu katika mazungumzo yenu. Mpe nafasi Mungu katika mazungumzo yenu, yeye akajenge hatima mazungumzo yenu. Na ni maana wakati mwingine mnaweza mkafika mahala katika mazungumzo yenu, watu wa dini zote mnaweza mkaamua kuomba.
Mm.
Sawa?
Yes.
Mnaweza mkawa kwa pamoja mumuombe Mungu na kumkaribisha Mungu katika mazungumzo yenu na kumpa nafasi akashughulikie mgogoro wenu. Nafikiri naelewa eh?
Nakuelewa vizuri.
Lakini kumbuka mwafaka ni mwisho, ni lazima mpeane ili kumaliza tatizo.
Shukrani Clemence. Nilijua tu umesahau hiyo, nilijua tu.
Ni kitu kama hicho, yes. Asante sana.
Shukrani Clemence Mwandambo.
Amina.
Unawapa ushauri gani watazamaji ambao wanafuatilia vipindi vyetu?
Ningependa sana kusema msikose kusikiza LOLEZA TV kila wakati.
Mm. Yes.
Na usisahau kusubscribe, maana kizungu hiki, kusubscribe pale chini utakuta neno limeandikwa subscribe, unagusa pale chini ili kila tunaporusha kipindi unaweza kukipata.
Yeah. Yeah. Sawa kabisa.
Sawa? Yaani unakuwa wewe unakuwa karibu na LOLEZA TV wakati wote.
Shukrani Clemence.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Amin.
Ndugu mtazamaji wa LOLEZA TV, na huu ndio mwisho wetu wa kipindi cha Kitchen Party. Langu jina ni Queen Edward, sikuwa peke yangu, nilikuwa na mtaalamu wangu hapa Clemence Mwandambo. Usikose kutufuatilia vipindi vyetu kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare. Bye bye.